Yote kwa baraka ya Qur'an tukufu iliyosomwa hapa iwafikie marehemu wetu wote, wazazi wetu, pamoja na aliyekuwa kiongozi wa kata hii ambaye Mwenyezi Mungu alimchukua na leo tuko hapa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu zangu, sina mengi, mengi wameongea, mengi wameongea viongozi wetu hapa na mengi wameongea viongozi kule, wanaume, yote tuyachukue. Hakuna jambo linaloharibika kama kila viongozi wakiwa wanaongea mambo na tukayachukua tukayafanyia kazi. Lakini akiongea kiongozi tukayaacha hapo hapo, kila siku inakuwa inarudiwa kitu hicho hicho. Mimi nina mambo matatu tu. La kwanza, maadili nitaongelea kwetu sisi wazazi na pia kwa watoto wetu. Kwa wazazi yameongelewa mengi hapa. Tumekuwa tukijisahau kwa kigezo cha kutafuta uchumi, cha kutafuta fedha kwa ajili ya kulea familia. Fedha hazitoshi, na hata tunazozipata kama tunatumia njia ambayo tunaacha mambo ya Mwenyezi Mungu, zinakuwa hazina baraka. Kwa hiyo tutakuwa tunahangaika kila siku, na hizo hizo fedha tunazozitafuta zinakuja zinatuzalilisha baadaye sisi na familia zetu. Hakuna asiyopitia magumu. Mimi wallahi sijisifii, naweza nikawa sina pesa, lakini hizi fedha za riba ni mbaya sana. Na kile kile unachomwomba Mwenyezi Mungu anakujalia. Ukisema Mwenyezi Mungu naomba hiki, nataka nimlipie mtoto wangu ada, nile chakula, wallahi kinatosha. Na katika hilo Amira umeongea, mimi alhamdulillah ni mwenyekiti wa hizi fedha zilizokuja za Mama Samia, na tumeshakaa vikao na nikasema hizi wanasema vikundi viwe vya haki, viwe vya kweli na viwe vimeundwa, lakini kunakuwa na masharti ukweli. Lazima muwe mmejiunga kwanza, muwe na leseni, muwe yani kuna vitu ambavyo wanakuwa wameviandika. Kama hawa wanaokuja kulalamikia wanakuwa wametimiza hayo masharti, naomba basi utakuja ofisini. Mimi dini yangu ni Muislamu na naupenda alhamdulillah. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Sijawahi kutetereka na dini yangu, sababu na mimi najua nimepita, kuna mahali nimependwa kwa sababu ya dini yangu. Jambo lingine ni kuhusu mabinti wetu. Mashallah, mabinti wa Kinyaturu wazuri. Sasa tusiwafanye wakawa kiburudisho. Mtu anasema anakuja Singida, anitafutie binti wa Kinyaturu. Lakini kama tungekuwa tunawakinga, tunawaelezea maisha mazuri ni yapi na baada ya maisha ya hapa yatakuwaje, tusingekuwa tunasemewa hivyo. Mimi ni Mrangi kutoka Kondoa, na kule ukweli mashallah mashallah. Sasa inaweza ikawa mtu anasema, Naima nakuja huko vipi nitapata mtu, nasikia huko, yani ile inakuwa sio sifa, ni dharau. Inna lillahi, sio sifa. Yani anakuwa amekudhalilisha wewe, amewadhalilisha na ndugu zako wote, kwamba kule kuna mabinti wazuri, kuna nini. Kwa hiyo anapopita safari yake anaenda Mwanza, apite hapa apate binti wa Kinyaturu aweze kukaa naye, afu baadaye anaondoka. Kwa hiyo hiki tunachokifanya, hiki tunachosoma, mashallah, nilikuwa naongea hapa, nimeona mama zangu, dada zangu wanasoma, na wale mabinti wa rika la kati tuwahimize kuja, na kama alivyosema Amira, tuwahimize kwa maneno mazuri. Huyu anavaa visuruali vya kubana, huyu anakunywa pombe. Hapana, tusiwe tuna hukumu, tuwaambie kwa uzuri. Pongeze sana walimu wote Wanaotoa elimu kwa wazazi, kwa mama watu wazima, maana mtu anafikiria nyumbani mpaka anakuja kujua, mashallah. Mwenyezi Mungu atawalipa. Mama wenzangu, nimeongea sana, mimi sio muongeaji, lakini nimetamani sana leo nimewakuta. Kipindi hiki ni kipindi cha mvua, tunapata vifo vingi sana, watoto wanaenda kuogelea kwenye madimbwi, watoto wanaenda kuogelea Singidani. Tukae na watoto wetu, tukae nao. Hiki kipindi sio kwamba kipindi sasa imefika sijui mwisho wa mwaka twende tukajitoe, twende mahali fulani, tukae nao. Wala hakuna kipindi cha sherehe kama sherehe za kuzaliwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukae na watoto. Ajali ni nyingi, maasi ni mengi. Mtoto unavyomwachia baadaye unakuja kuambiwa ametumbukia, kulikuwa na dimbwi limejaa maji, alikuwa ameenda wapi, kafanyiwa kitu kibaya. Tukae nao, tuwafundishe maadili, na kipindi hiki wanavyofunga shule pia waendelee kusoma madrasa. Kesi ni nyingi sana, kesi za watoto kufanyiwa maasi mbalimbali, na nyewe mnayafahamu, tunayapokea pale, lakini mtoto ameshaharibika, hakuna kingine cha kuweza kubadili. Tusiwe bize sana na kazi zetu. Na narudia tena, ni mama yangu, dada yangu, lakini njoo tuongee ni kipi tutafanya kwa ajili ya wanawake wa Singida, kwa ajili katika kujitafutia riziki ambayo itawapa pia nafasi ya kuweza kufanya mambo mengine. Narudia tena niwashukuru. Sasa kwa hili jambo lingine la jaula, ningeomba sasa nirudishe tena hii maiki kwa meza kuu kule, wataanza kwa wanaume wao wenyewe wamejipangaje, afu na mimi.